Wamegharamika kwa kiwango ambacho wameweza, na mpaka hapa tulipofika tunasema wewe ni Ebeneza, ni mkono wako umetufikisha mahali hapa. Lile ulilolikusudia siku ya leo kalifanye, lile ulilolikusudia kulifanya siku ya leo kalifanye, kalifanye katika jina la Yesu, kalifanye katika jina la Yesu. Tunatungua roho zote za giza, tunatungua mapepo yote, tunayatungua majini yote, tunatungua kila roho ya kishetani mahali popote ilikojificha, roho ya aina yoyote, macho ya aina yoyote, macho ya kibinadamu, macho ya giza, macho ya miungu, macho iliyowekwa ndani ya wanyama, yote tunaitungua kwa jina la Yesu Kristo, tunaitungua kwa jina la Yesu Kristo. Kila jambo ulilolikusudia kulifanya hapa Baba likatendeke. Kila jambo ulilolikusudia kulifanya hapa Mfalme, e Mfalme kalitende. Hakuna mwanadamu anayeweza kukuzidi, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kujiinua dhidi ya kazi yako, dhidi ya makusudi yako, dhidi ya mipango yako. Yale uliyoyakusudia kuyafanya ndiyo yatakayofanyika. Ndoa uliyokusudia kuiponya, hiyo lazima itapona jioni ya leo. Familia iliyokusudiwa kufunguliwa lazima itafunguliwa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Tunaachilia mapenzi ya Mungu yatendeke kwenye anga hili, tunaachilia mapenzi ya Mungu yatendeke kwenye ardhi hii. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeachia huo uwepo kwenye anga hili. Ili anga sasa limetamalikiwa na malaika watakatifu, ili anga limetamalikiwa na malaika waliovishwa panga za moto. Kila jini litakalokatiza likakatiliwe mbali, kila mchawi atakayekatiza akakatiliwe mbali, kila mganga atakayekatiza akakatiliwe mbali. Maana kwenye anga hili tumeachilia malaika na jeshi la Mikaeli lililovishwa panga za moto kuhakikisha kwamba kila adui wa watu wako anakatiliwa mbali kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja anayeamini na kuambatana na maombi hayo ainue mikono yako juu aseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Nisikilize kwa dakika chache, nataka nizungumze.